Mchezo mgumu hapo kesho uko away kwenda kukutana na Coast ambaye amekuwa akijitapa kufanya vizuri kwenye uwanja wa nyumbani, lakini na wewe ukiangalia kikosi chako kidogo kama kwa hivi sasa kunakuwa kama upepo hauendi vizuri. Nini kiufundi ambacho umekiandaa kuhakikisha kwamba kesho point 3 muhimu unatoka nazo uwanja wa Mkwakwani?
Sisi tunajitayarisha gisi tunatayarisha mechi zingine. Tunajua kama mechi ya away haikuwagi rahisi, na tunajua kama kila timu inakuja kucheza na Yanga inapata fursa ya kujifanyia publicity kwa kuongea, kucheza na sisi, lakini hiyo nikizani njo tahadhari ya kucheza na timu kubwa, lakini sisi tuko imara, tunajua kitu gani kimetuleta, tunajua kwenye ligi penye tupo, tunajua na kitu gani tunapaswa kufanya juu tuhakikishe kama tunafanya performance nzuri kwanza, afu tutafute na pointi 3 kesho.
Yote kwa yote, pengine nini unawaeleza mashabiki wako kuelekea kwenye mchezo wa kesho, kwani kwa sasa unaanza kuona kama upepo unayumba?
Kitu kikubwa lakini ni vitu vya kawaida kwenye football. Hauwezi kukaa kwenye njia ya ushindi wala ya performance nzuri kila siku. Kuna wakati natokana na mazingira mengi, lakini mimi naamini kama wachezaji wangu wako vizuri, timu iko imara, tunajua kitu gani chenye tunapaswa kurekebisha, na kesho najua kama sisi tutatia performance nzuri na tutabaki kwenye mwelekeo wetu wa kutafuta pointi 3 kwenye ligi.
Okay, ni zaidi ya miaka 5 hivi sasa Young Africans hajawahi kupata matokeo katika uwanja huu wa Mkwakwani. Labda kama mwalimu Cedric Kaze kwa mara ya kwanza kuja katika uwanja huu dhidi ya Coastal Union, tegemea ukienda kuivunja rekodi hii ya Young Africans kushindwa kupata matokeo katika uwanja wa Mkwakwani?
Nikizani kitu kikubwa ni hali yenye wachezaji wanayo, hali ya ligi gisi iko, historia ni kweli haiko kwenye ngambo yetu, lakini nikizani huu mwaka tumeonesha kama sehemu mingi kama kuvunja historia ishakuwa kwenye mikakati yetu, na naamini kama kesho tutakuwa na mechi nzuri na tutahakikisha tunapata pointi 3 za kesho.
Ni wachezaji gani ambao watakosekana katika mchezo wa kesho?
Wachezaji wenye watakosekana, kuna wachezaji wenye wako kwenye majeruhi, Balama Mapinduzi na Saido, hao ni wachezaji wa majeruhi ya muda mrefu. Kuna Carlos mwenye anatumikia adabu, kuna Ditram na yeye amepata majeruhi katika mechi tumecheza FA versus Ken Gold, na kuna Adeyum Saleh na yeye amepata majeruhi jana kwenye mazoezi ya jana. Au ndio wachezaji wenye watakosa mchezo wa kesho.
Hivi karibuni kumekuwa kuna kelele nyingi sana za mashabiki pia wakidai kwamba msaidizi wako Nizar Khalfan ambaye unasaidiana naye Young Africans, kwamba wanasema si kocha wa aina ya Young Africans. Wewe kama mwalimu, msaidizi wako Nizar Khalfan, labda pengine unaweza ukamzungumziaje kwa uchache kutokana na ubora ambao uko nao, lakini nini ambacho anakusaidia kwenye kikosi?
Nikizani hatuwezi kukataza watu kusema, lakini kikubwa ni kujua muhimu wa Nizar kwenye timu yetu. Ana muhimu mkubwa sana, ni mtu mwenye ana experience ya mechi zenye za ligi, amecheza professional na ni mtu mwenye yuko karibu na wachezaji, anaweza kawaelekeza kwa kitu gani chenye wanaweza kufanya katika mazingira tofauti. Tuseme kama hivi ni wakati wenye naweza sema kama kuna pressure kidogo, anawaonyesha jinsi ya kuhandle hiyo pressure, na ni mtu mwenye kwenye kazi yake kila siku naona kama anajituma kabisa kwa kusema timu yetu isonge mbele.
Ni msaidizi sahihi kwako?
Ni msaidizi sahihi sana kwangu.
Shukrani sana Kichwa.
Asante sana.